Moja ya njia rahisi ya kupata wateja mtandaoni hasa kwa mazingira yetu ya Kitanzania ni kuwaleta wateja kwenye WhatsApp group. Kwa hiyo kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukaseti tangazo la sponsored ads ambalo litaruka kote Facebook na Instagram, au utakao kutaka wewe, pengine Facebook peke yake, Instagram peke yake, ili waweze kuingia kwenye group. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha umetengeneza WhatsApp group na kuweza kwa add hao watu. Na kama haufahamu jinsi ya kutengeneza WhatsApp group, basi kuna video nimekuwekea hapo chini kwenye description, utaangalia. Alafu ukishakuwa umetengeneza WhatsApp group, uta copy link ya group, utahifadhi mahali, au ile link unaweza ukaicopy utakapokuwa na seti tangazo. Lakini pia kama haufahamu jinsi ya kucopy link ya kwenye group, fungua chini hapo kwenye description, nimekuwekea link ya video hiyo ambayo imeelekeza kila kitu. Kwa hiyo kwenye video hii nitaenda kuelekeza jinsi gani unaweza ukaseti tangazo lako la sponsored ads na wateja wakaja kwenye WhatsApp group. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa ufanye ni kuhakikisha umelike video hii, lakini pia umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado haujafanya hivyo. Lakini kama umefanya hivyo, asante sana. Sasa kwenye video hii, ili uweze kuseti tangazo lako la kuwaleta wateja waje kwenye WhatsApp group, kitu cha kwanza kabisa ni lazima uingie kwenye application moja inaitwa Meta Ads. Kama hauna application hiyo, basi make sure unaingia kwenye Play Store au App Store na kwenda kuidownload. Ukiingia kwenye Play Store moja kwa moja pale uta search Meta Ads. Meta Ads, na hiyo Meta Ads yako ina muonekano kama huu hapo. Baada ya kuwa umesha download application ya Meta Ads, kitu kingine lazima uwe una Facebook account, na ndani ya Facebook account hakikisha umetengeneza Facebook page. Kama haujui jinsi gani unaweza kutengeneza Facebook page, nimekuwekea link pia kwenye description hapo chini. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshakamilisha hivyo vitu, utafungua application yako ya Meta Ads, na ukifungua application yako ya Meta Ads uta log in au utajaza taarifa zako za zile ambazo huwa unaingilia kwenye account ya Facebook kwa maana ya username pamoja na password. Kwa hiyo baada ya kuwa umesha log in umeingia ndani, utabonyeza alama ya kijani inayoonekana pale ili uweze kuanza kutengeneza tangazo lako la kuwaleta wateja kwenye WhatsApp group. Baada ya hapo utakuja kwenye option iliyoandikwa website traffic. Ukija hapo kwenye option ya website traffic, itategemea unataka uposti picha au unataka uposti video. Kama unataka uposti video, utabonyeza hapa chini palipoandikwa single image, utachagua hapo. Kama unataka uposti carousel, nikisema carousel ni zile picha nyingi nyingi au video nyingi nyingi zinafika hadi 10, utachagua hapo. Lakini kama unataka uchague post ambayo pengine ushai sponsor au ushai post kwenye Instagram yako au Facebook yako, utachagua kwenye post. Let's say kwa huu mfano mimi nichukue single image, nichukue picha ambayo nimetengeneza tu bado sijaiposti. Kwa hiyo nitakuja hapa penye nini, nitaacha hapa hivi hivi penye format panabakia single image. Nitakuja pale palipoandikwa change image. Kubonyeza pale, image yangu ipo kwenye camera roll. Picha yangu ambayo nimeshaenda tayari. Baada hapo utachukua picha yako. Baada hapo utabonyeza next pale chini. Ni rahisi sana, wala haihitaji uchukue muda mwingi sana. Baada hapo utakuja kuandika pale headline yako. Headline ni inakuwa inaweza kumvutia yule mtu ambaye ametembelea kwenye tangazo lako. Labda hapa nitaandika nini? Nitaandika kisukari na pressure vinatibika kwa tiba ya asili. Lakini hapa sehemu pengine ambapo utajaza penye primary text hapa utaandika sasa caption yako. Hapa nitaipaste maana nishakuwa nimeiandaa. Nitabonyeza paste. Lakini pia niliwekea link kwenye caption hapa, nitacopy hiyo link, nitakuja kuipaste pia hapa chini palipoandikwa website. Nitabonyeza pale palipoandikwa add new website, nitapaste pale. Sasa wewe hiyo link utaenda kuichukua kwenye nini? Kwenye group lako ambalo umelitengeneza, nitapaste. Hii ni link ya group. Baada hapo kwenye call to action, kabla sijaenda kwenye call to action, Hakikisha group lako la WhatsApp ili kuzuia kufungwa kwa akaunti, hakikisha lipo wazi. Kama utaamua kulifunga basi ni baadaye tangazo likishakuwa limerani limefika mwisho. Kwa hiyo hakikisha group lipo open, lisiwe closed, usifunge liwe private, hapana. Kwenye call to action hapa utakuja kubonyeza learn more au sign up whatever. Ila mimi mara nyingi na watu wengi huwa wanapenda kutumia tu hii learn more ya kawaida. Alafu utashuka chini, utakuja kwenye placement hapa, na penyewe lazima utajaza. Utachagua manual placement, usiache automatic au advantage placement hiyo. Mimi tangazo langu nataka watu wanaobonyeza link waingie kwenye group kiurahisi, wao ambao wanatumia simu sio kompyuta. Kwa hiyo nitamaki hapa, nitaitoa hiyo desktop, nitapiga done. Nitakuja huku chini penye platforms, nataka hiyo audience network utaitoa, uta clear all. Utakuja penye messenger pale, utapabonyeza na penyewe, uta clear all. Kwa hapo itabakia Facebook na Instagram. Maana tangazo langu litaenda kuonekana kwenye Facebook na Instagram. Lakini pia ukija kwenye Facebook hapa, mfano tu kuna video feeds hizi zinazitoa tu kwa sababu in-stream videos zinazitoa kwa sababu tangazo langu lina picha, maana hata huko hazitaonekana, nazitoa tu. Labda nitaacha hizo sehemu. Na kwenye Insta sita edit kitu chochote. Baada hapo nitatia tiki pale juu. Haya, tangazo langu preview unaweza ukaliangalia hapa, si unaona ile headline niliyoandika imekuja kuonekana hapa, kisukari na pressure vinatibika kwa tiba ya asili. Haya, lini mo inaonekana hapo, na hapo chini wanaandika kabisa WhatsApp group invite, maana yake nimeweka link ya nini? Link ya WhatsApp. Baada hapo utabonyeza next pale chini. Baada hapo utatengeneza audience yako. Utabonyeza pale palipoandikwa create new audience. Ila kama ulishakuwa una audience, kwa mfano mimi kwenye tangazo hili nina audience wangu hapa na hii kisukari ad, nitaimark tu hivyo. Huo ndio umuhimu wa kusave audience. Lakini ikitokea hauna audience, labda nikuonyeshe, utabonyeza pale palipoandikwa create new audience. Audience yako unaotengeneza utapatia jina, labda utawaita pressure na kisukari kinaitwaje, diabetes. Utachagua pale chini include this location, nitachagua maeneo kwamba tangazo langu nataka lionekane maeneo gani. Kuna hiyo Mwanza, kuna Dar es Salaam, sasa Tanzania hiyo hapo. Sasa unapokuwa unaandika hapa, kuna watu wengi huwa hawaelewi. Wanadhaniaga tu yani mtu unaandika labda pengine unaandika tu Mbeya, haipo basi unasema mbona haipo? No. Andika kwanza herufi moja moja. Unakuwa unaandika herufi moja moja afu unaangalia kule chini zile suggestion, unaandika hapo Mbeya. Unaona? Mpaka atakapotokea Mbeya, imekuja ile pale Mbeya Tanzania City ndo naimark. Tunakuja mji mwingine labda Dodoma. Sometimes unaandika Dodoma kama hivi, unakuta haiji. Umeandika mkoa labda Mara wapi, unakuta hauji. Kitu cha kufanya unaandika mkato, afu unaongeza pale mbele unaandika ni Tanzania. Imekuja hiyo hapo Dodoma Tanzania City, utaimaki. Haya, mkoa mwingine labda tuchague mkoa gani? Tuchague mkoa wa Arusha. Arusha Tanzania. 1 2 3 4 5. Mkoa mwingine labda tuseme mkoa gani? Tuseme Morogoro. Utaimaki hapo. Zanzibar. Kwa hiyo hakikisha mikoa unayoandika hapa una uwezo wa kuifikisha bidhaa yako.
Tanga. Hapa niongezee mkoa gani mwingine uliochangamka changamka? Majiji karibia yote imeandika, kuna Dar, kuna Mwanza, kuna Mbeya, kuna Arusha, kuna Dodoma, kuna Tanga. Labda niongeze na mkoa mwingine, niandike Manyara, Tanzania. Nije niongeze na mwingine niandike Singida na Iringa. Unapokuwa unaandika mikoa, jitahidi sana kama unataka kuwapeleka watu kwenye group, jitahidi uandike mikoa mbalimbali, usiandike mkoa mmoja tu, kwa sababu inakuwa inakulimit sana. Lakini unapoandika mikoa mbalimbali inakuwa inakusaidia, labda unless others kitu unachokiuza unataka kiwafikie tu kwenye mkoa mmoja tu au wilaya moja tu. Ila pia unapokuwa unaandika hizi location, haijalishi ni nchi au ni mikoa au ni wilaya, zisizidi option 25. Kwa mfano mimi hapa zipo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, zinatosha. Utatia tiki pale juu. Baada hapo utakuja kwenye age. Sasa as long as mimi tangazo nalo seti linahusu mambo ya pressure na kisukari, nitaanzia hapa pengine miaka 31 hadi 65. Siwezi nikaanzia miaka 18 kwa sababu pressure na kisukari hakiwaathiri sana watu chini ya umri kama huu. Na huo ugonjwa unaathiri jinsia zote. Kwa hiyo hapa kwenye gender nitaacha all. Kwenye detail targeting huku nitaacha kwa sababu ili ni tangazo linalohusu ugonjwa na issue ya ugonjwa anaugua mtu yote yule. Kwa hiyo siwezi nikasema niingie, labda pengine nikisema niingie detail targeting include people who match. Haya, kuna hao wote ni watu ambao wanaweza wakaugua. Hata ukisearch hapa kuna watu ambao wanaweza kaugua hiyo pressure au kisukari. Kwa hiyo kwenye detail targeting huku sichagui kitu chochote kile, naacha hivyo hivyo. Baada ya hapo natia tiki pale juu, nakuwa nishamaliza kutengeneza audience wangu pressure and diabetes. Baada hapo nitabonyeza pale chini penye alama next, niingie kwenye kipengele kingine ambacho ni cha budget. Sasa kama hauwezi kucheza na hii sehemu ya daily budget, lifetime budget, nimekuwekea link pia hapo chini kwenye description, ukajifunze vizuri jinsi ya kucheza na hii sehemu. Lakini mimi kwa tangazo hili naweka daily budget, maana yake hili tangazo litarani kila siku continuously mpaka either hela itakapokuwa imeisha kwenye kadi au either mpaka mhusika wa tangazo atakapoenda kulisimamisha. Na hili tangazo daily budget yake itatumika dola ngapi? Dola 5. Kwa hiyo hapa penye dola 5 nitapacha vile vile. Sawa. Ikitokea unataka useti muda, utakuja kwenye, utabonyeza kwenye lifetime hapa. Kwa hiyo utaweza kubonyeza kwamba likistart nao lilani siku ngapi, utaanza kumaki huku chini kwamba pengine lilani siku 6 au siku ngapi hivyo. Na budget pale juu ni vile vile. Budget sasa unaokuwa unaandika pale juu ni budget total, yani katika hizo siku, maana yake itajigawanya. Kama umeandika hapa labda siku 7, afu hapa juu kuna budget ya 35, maana yake kila siku itatumika dola 5. Sisi tumeelewana? Pia zingatia kusoma hapa chini kwenye haya maandishi hapa chini kabisa. Wanakuambia maelezo hapo, alafu wanakuambia you will spend up to 35 USD. Kwa hiyo make sure kwenye kadi yako kuna 35. Lakini kama hautumii option ya lifetime, basi tumia option ya daily kama hiyo ambayo ndio mimi naitumia kwenye tangazo hili ambalo linatolea mfano. Baada hapo utabonyeza alama ya tiki, na baada ya kubonyeza alama ya tiki utakagua tangazo lako kama limekaa vizuri kwenye audience, muda, budget iliyotumika, page iliyounganishwa, Instagram account ambayo umeunganisha. Kwa hiyo utaangalia hapo kama kuna makosa sehemu, tangazo lita preview kama ambavyo lili preview pale mwanzoni, na baada ya kumalizika hapo, na hii ndio hatua ya mwisho, unaona lisha preview hapo, utabonyeza hapa place order. Kwa hiyo na mimi nita place order, tangazo langu likakaguliwe. Kwa hiyo uta place order na kusubiria.
Your order has been received. Manake wameniambia your ad is being reviewed to make sure that it follows Facebook advertising policies. Manake tangazo langu linakaguliwa ili kuona kama limefanyaje, limekizi vile vigezo, halijavunja sheria yoyote. Sasa ukifika hapa usije ukapagawa ukabonyeza tena duplicate, hapana, utabonyeza tu not now. Basi utasubiri watu waanze kujoin kwenye group na kufanya nao biashara. Bila shaka umepata kitu kwenye video hii, basi nakuomba sana like video hii, lakini pia share kwa marafiki zako mbalimbali, ili na wenyewe wajifunze pia. Lakini usisahau KUSUBSCRIBE kwenye channel yangu na bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video mpya nitakapokuwa na posti katika channel hii. Asante.